E bana, ni aje? Shwari kabisa. Baada ya kutembea makilomita mengi hivyo mwanangu kumtafuta Shabani Kaoneka, baada ya kumpa umaarufu Mandonga, au sio? Mshikaji alipotea kabisa, tukawa tumuonioni hivi, lakini leo bwana tumemsakanya sana huku Chunya. Unajua mchizi kajificha machimbo kule ndo alikotoa zile pesa ambazo alikuwa ameposti na kuwapa kina Baba Levo mahela, vitu kama hizo, lakini leo tumeamua tuvamie chimbo. The also naitwa Wizo, nyuma kama naitwa Eli. Hii ni Ambwene Online TV. Yu, hebu tumcheki mshikaji maisha yake yakoje sasa hivi, maana alishapotea hivi, bado ni bondia au anakomana machimbo? Twenzetu. E bana, hatari sana sio? E bana, kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha sana site ya YouTube. Baada ya kumsaka sana mchizi wapi aliko right now, tumekuja kumpata sehemu moja mwanangu, inaitwa Matondo Machimbo. Milio kama yote sio? Ni mambo ya madini au sio bana? Huko Dar es Salaam huko na mikoa mingine huko, hujui madini wao inakuwa vipi? Mshikaji hatujamuona kwenye ndondi kitambo kidogo. Niseme kama mwaka hivi, lakini tumemkuta kwenye madini, aliposti na mahela vitu kama hivyo. Hapo leo tutakwenda kusomana kupitia Ambwene Online TV. Bwana, kuaje?
Bwana poa, mambo vipi?
Mtu ambaye umempa Mandonga umaarufu hatari sana bwana. Hivi ilikuwaje ukampa mtu umaarufu afu akaenda alafu wewe ukastili pale pale? Ilikuwaje hii kitu?
Hamna ile, na mimi naamini ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Umeona, kwa sababu kweli nimecheza yeye akatrend, hakika trend kwa sababu ya Mungu alishapanga wakati wake umefika, atrend basi ya.
Lakini tuanzie hapa kabla tuenda mbali, tuanzie kwenye zile hela ambazo ulionekana umeposti mahela mengi sana na ukasema umepata kwenye madini vitu kama hivyo. Kuna klipu nyingine ulikuwa unachukua mahela unampa Baba Levo. Yeah, vitu kama hizo. Hiyo issue ikoje kwanza ya kupata hela nyingi vile?
Wewe kwa sababu uliponikuta umenikuta kwenye machimbo na pesa zimepatikana kwenye machimbo. Yeah, eh.
Kwa hiyo sasa hivi kwenye ndondi hatutakuona sana yani hivyo. Tutakuwa tunakuona kwenye machimbo.
No, kwenye ndondi bado naendelea sababu wajua kote huko nimefika baada kwa ajili ya ndondi. Kwa hiyo siwezi kuidharau. Kile ni kipaji kanipa Mwenyezi Mungu, lazima nikifanyie kazi.
Yeah. Okay, kwa hiyo ukipata promoter ile upate shindani pambano hata la Mandonga au la Mwakinyo unaingia kwenye ulingo.
Bondia yote mimi naweza kucheza naye.
Okay.
Yeah.
Tuje sasa kwenye ile swala la pesa. Zile pesa ulizipata kwenye mambo ya madini.
Yeah, ni kweli.
Okay. Na ulizitumia zote kwa sababu unaona unagawa kweli hela mwana.
Kazi ya pesa ni matumizi.
Yeah. Sasa hivi unaishi wapi?
Mimi naishi Chunya.
Chunya.
Yeah.
The home kabisa yani.
Home Chunya nimepanga hiyo.
Lakini maskani kabisa way back umeboni umezaliwa huko ni wapi?
Mimi niko Dar es Salaam.
Nyumbani ni Dar es Salaam. Ulipataje connection ya kuingia kwenye madini?
Connection ya kuingia kwenye madini ni kutokana na utafutaji. Unajua mtafutaji hachoki. Nilikutana kuna watu nimekutana wengi, kutana na jamaa wangu wa Bimbasha akanipa support mpaka hapa. Nimekutana na Ambwene pia. Kwa hiyo support ni watu wanajitokeza kunisupport na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu na imani mambo yatakaa sawa.
Lakini kipi kwenye maisha yako unaona the best, ndondi au mambo ya machimbo?
Vyote vinawezekana kwa sababu yote ni sehemu ya utafutaji.
Haunaga zile vision za kuanzisha mwanangu kama tempo hivyo unaweza ukawa unafundisha watu kupigana hivyo vitu kama hizo.
Ya ni kweli, lakini unajua kufundisha watu mpaka uandae mazingira, na mazingira yanahitaji gharama. Wakati mwingine natamani sana sema sasa gharama mpaka za kupata yale maeneo, umeona. Najua kipatikana eneo ni rahisi sana kupata watu, kwa sababu hata toka nimefika huko watu wengi sana nipigia simu wananiomba nianzishe kitu, lakini bado ni vitu ambavyo vinahitajika upate support kubwa, ndio inaweza kuwezi mwenyewe uwezi. Yeah.
Kuna vitu vinatia hasira sana. Mtu umemtoa kimaisha alafu anakuja anakwambia hakufahamu. Hivi ulisikia ile kitu Mandonga ngambia mimi bwana Shabani mimi simfahamu, vitu kama hivyo. Hii vilikuweka kwenye hali gani?
Unajua ngumi sio mchezo mzuri. Unajua kupigwa ngumi akili inabadilika. Kwa hiyo pengine Mandonga ngumi nilizompiga akapoteza kumbukumbu, kwa hiyo huwezi kumlaumu.
Kwa hiyo ile ngumi ambayo ulimpiga ilipoteza kumbukumbu.
Labda alipoteza kumbukumbu, huwezi kumlaumu.
Okay, lakini kwa upande wako yani Mandonga akisema hakujui wewe unamuonaje kwenye mtu gani yani? Unaona kama ni mtu ambaye hana shukrani vile vitu kama hivyo?
Yeye ndo kaamua kwanza, mimi sitaki hata kumfuatilia sana. Kwanza tabia yake mfanya kutu kuambiwa na watu bwana mwanao kukataa nini. Lakini hata haija niuma, nimechukulia kawaida tu.
Kukutana kwako na Mandonga ilikuwaje before hamjapigana ilikuwaje?
Kwanza mimi Mandonga nimemjua baada ya kupigana naye, nilikuwa simjui. Yeah.
Kwa ulivyopigana naye ukamtoa alafu ndo ukamfahamu ile. I say iko kizazi sana, iko kizazi sana. Kuna Belle 9 pia alikuwa anataka kukupush kwa namna nyingine, lakini ikaonekana kama wewe hujapenda ile kitu. Kuna the way ulikuwa unamzungumzia Mandonga, kuna ka clip alikaweka kwenye nyimbo yake na ukaonekana wewe hujapenda. Kwa nini wewe hujapenda kitu mtu kati alikuwa anataka kukupromo like?
Yule hajataka kunipromo, yule kakataka kunitukana kwa sababu huwezi ukaimba nyimbo afu ukaniwekea mimi sauti ya kike afu unasema unanipromote nini sasa? Kama sauti
Ulichomind sana ni sauti, kuweka sauti.
ya kike ya.
Okay, kitu gani unatamani sasa kwenye maisha yako ya ndondi yani sasa hivi? Yani unatamani kwenye ndondi sasa upigane na mtu gani au unatamani nini?
Kwa kada yangu mimi sijawahi kuchagua bondia. Mimi bondia yote naweza kupigana naye, na kama watu wana kumbukumbu, mimi mabondia wengi sana wakubwa ambao nimepigana nao. Kwa hiyo Tanzania hakuna bondia ambaye labda naweza nikawa na wasiwasi naye. Yeah.
Okay. Kwa mwanangu machimbo dhahabu zipo.
Sababu zipo nyingi tu.
Kwa watu wanachenjua nini afu kizazi.
Kama kawaida.
Hakuna kinachoharibika.
Kinachoharibika.
Rudi mwanangu kwenye maisha ya kupigana ile tu tulikuwa tuna fly kuona zile hatari au tupashe hapo. Shikia mic tupashe kidogo. Basi baba tupashe, njoo tukumbushie, sio tusema nani. Bwana ni hatari sana bwana. Shabani Kaoneka all the way kutoka Dar es Salaam right now unaongea na wewe hivi yuko Chunya. Sehemu fulani Matundasi Matondo. Ni kipengele kidogo mwanangu, tumemtafuta kinoma, lakini ya Mungu mengi ya mayai ni kuku pekee. Tumeweza kumkuta mchizi na tumepiga naye mastori kama hivi bwana. Mimi wape shout out wote ambao wanatutazama kupitia Mbwene TV.
Bwana mimi nawapenda sana. Msiwe na wasiwasi Nachimba, lakini nafikiri ngumi mtaniona ulingoni muda sio mrefu. Yeah.
Unamwambiaje Mandonga sasa ambaye hakufahamu?
Mandonga sina la kumwambia, namwambia tu arudie kwa sababu anataka pambano, lakini mapromota hajatokea. Lakini kama nafikiri kama akitokea promoter, nafikiri ndio mwisho wake wa kucheza ngumi bwana Mandonga.
Wewe utafanyaje? Utampiga?
Namstaafisha.
Acha masia.
Namstaafisha boxing.
Hatari sana bana. Mimi naitwa Wizo wa Watu. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, itakuwa kizazi kinoma noma hivyo, au sio? Bana shosho. Shabani Kaoneka.